Lazima tuwe wamoja, lazima tuwe na mshikamano, lazima tupendane na lazima tushirikiane katika hali zote. Niwaombe viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, umoja wetu, wazee wa zamani walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuunge umoja wetu, tuendeleze umoja wetu, tuache mipasuko, tuache mivutano. Hakuna pahala ambapo pana mvutano pakawa na maendeleo. Ukiona pahala pana mvutano, athari yake ni kubwa. Kwa hiyo sisi viongozi, mwenyekiti amesema pale, wako watu kwenye maeneo huwezi kumsimamisha akagombee kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo ameshayafanya. Naye ametumia lugha, hawezi kuchukua mtu mchafu akaenda akamsimamisha. Mwenyekiti, kuna sababu gani ukachukue mchafu wakati wasafi wapo? Chama hichi ni cha watu wote, ni cha wanachama. Hakuna mtu ana hati miliki ya chama hichi. Na kama mnaye hapa Tanga ajitokeze nimuone. Yeye ana hati miliki ya Chama cha Mapinduzi. Hichi ni chama cha watu. Watanzania zaidi ya milioni 60 wanakitegemea hichi chama. Sisi viongozi leo tuko hapa, si ndivyo jamani? Kesho watakuwa wengine. Wewe kama mwenyekiti wa ngazi yoyote, endelea kufanya vizuri. Pengine huko kwako wewe hakuna ile limitation ya miaka kadhaa, si ndivyo jamani? Lakini ili uendelee kubaki, maana yake ufanye vizuri. Kama unafanya vibaya, tutataka anayefanya vizuri aje akae atuongoze pale. Na niwaombe viongozi, maana sisi hapa ndo tuko, sisi ndo viongozi hapa. Msibebe mizigo isiyobebeka. Na sisi tulioko madarakani tusiwe na hofu, maana saa nyingine tuna hofu mpaka inapita mipaka. Una hofu ya nini kama unafanya vizuri? Anayefanya vizuri tunakwenda naye, kama hufanyi vizuri tunakuacha tu. Hiyo ndio lugha nyepesi, hiyo ndio lugha. Ukifanya vizuri kwa Chama cha Mapinduzi, sio ufanye vizuri kwa mtu. Hichi si chama cha mtu, ni chama cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ukifanya vizuri tutakwenda na wewe, hukufanya vizuri tunaachana na wewe. Hiyo ndio habari. Hii haitaki kumung'unya maneno wala kutafuta lugha ya kusema Kiingereza ukatafuta lugha ya kusema Kiarabu. Hii ni Kiswahili. Tuheshimu nafasi za viongozi ambao wako madarakani. Kama kuna mwenyekiti sasa hivi wa ngazi yoyote au kiongozi wa ngazi yoyote sasa hivi ndio yuko yeye, lazima tumpe heshima yake, tumsaidie, tumlinde, afanye kazi yake. Muda ukifika wa kutolewa zile fomu zile, katibu wa mkoa atatangaza, utaratibu utatangazwa, kila mmoja ataruhusiwa kwenda, atakwenda kupambana huko, taratibu zitafuatwa, chama kitaamua. Shida iko wapi? Yako mambo kama mlezi nayasikia. Nimemwambia mwenyekiti jana, na nyinyi viongozi wenzangu nakwambieni, nisingependa kwenye mkoa wetu wa Tanga, kwa uungwana na ustaarabu wa Wanatanga, kuona baadhi yao wanaharibu utaratibu wa chama chetu. Nisingependa.